Nane Nane hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi wote wa meza kuu, washiriki wa maonyesho haya ya Nane Nane, wakulima wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ifanye nini? Mheshimiwa Rais, mimi nimepewa nafasi ya kutoa salamu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, na nitatoa salamu kwa kusema mambo matatu pekee. Kwanza, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nichukue nafasi hii kukupongeza sana wewe binafsi na serikali uliopewa dhamana kuiongoza kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025. Mheshimiwa Rais, leo ni siku muhimu, siku ya wakulima. Nimeanza kwa kukupongeza sana na niseme kwa nini tunakupongeza. Tunakupongeza kwa sababu moja ya jambo kubwa ambalo serikali yako inalifanya ni kuwekeza kwa kiwango kikubwa kwenye kilimo na ufugaji. Na jambo hili liko dhahiri. Wenzangu waliotangulia wameeleza hapa namna unavyoweka fedha nyingi kwenye pembejeo ikiwemo mbolea pamoja na viuatilifu, viuadudu na vinginevyo. Mimi nijielekeze kwenye maeneo mengine likiwemo hili la kilimo cha umwagiliaji, lakini na kilimo kinachofungua fursa kwa vijana au maarufu kwa BBT. Mheshimiwa Rais, hili jambo na uwekezaji huu kwenye eneo la kilimo cha umwagiliaji kwa hakika tija yake ni dhahiri na imeanza kuonekana kwenye maeneo mengi. Sisi Mheshimiwa Rais tunapita kwenye maeneo mengi kwenda kuzungumza na wananchi waliotupa dhamana ya kuongoza nchi hii. Huko tumepata bahati ya kutembelea miradi inayojengwa ya umwagiliaji, ikiwemo hapo Isimani kwenye jimbo la mzee wangu Lukuvi, ambapo kuna mradi mkubwa wa zaidi ya ekari 50,000 wa umwagiliaji unajengwa pale. Hii si kazi ndogo, ni kazi kubwa inafanywa kwa sababu dhamira yako imejielekeza kuhakikisha tija kwenye kilimo cha uhakika inapatikana. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini na uamuzi wa miradi hii kwa ajili ya vijana ni uamuzi wa kishujaa, ni uamuzi mkubwa. Hongera sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, kwani unakwenda kufungua uhakika wa ajira na ukuzaji wa uchumi kwa vijana. Hili ni jambo kubwa, tena kwa kujielekeza kwenye kilimo, lakini bila kuacha nyuma mifugo ambayo ni eneo muhimu sana. Lakini kubwa zaidi ni uamuzi wa kuongeza bajeti kwenye utafiti na uzalishaji wa mbegu nchini. Mheshimiwa Rais, dhamira njema hiyo huonekana kwenye namna jambo linavyopangwa. Usipokuwa na uhakika wa mbegu zilizofanyiwa utafiti wa kina ya kile kikundi au ile AMCOS ambao wanazalisha viazi mbatata au viazi mviringo kwa kiwango kikubwa sana kwa eka moja, na maelezo yameonyesha kwamba sababu na msukumo mkubwa ni mbegu bora walionayo kwenye uzalishaji huo. Maana yake tukiweka msukumo huo na kasi inayoendelea ya uzalishaji wa mbegu, kilimo chetu nchini kitaendelea kuwa ni kilimo tegemeo kwa Watanzania. Na Mheshimiwa Rais, nikwambie ukweli, sasa hivi Watanzania wengi wameanza kuwa na mapenzi makubwa ya kilimo na wanakifanya kilimo kama sehemu ya maisha na sehemu ya furaha yao. Huko nyuma kilimo kilianza kujenga msukumo kama ni shughuli ya watu wasio na maana. Lakini ukweli Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi umefanya mabadiliko makubwa, umefanya mageuzi makubwa. Mimi naona kwenye ofisi tunazopita huko Kila unayezungumza naye haachi kuzungumza kilimo kama sehemu ya shughuli anayoifanya na kushiriki kwenye eneo hili la msingi ambalo linahusisha Watanzania zaidi ya 70%. Mheshimiwa Rais, la mwisho, na hili nitakuomba sana Mheshimiwa Rais. Tunapozungumzia kilimo tunahusisha maeneo mawili, ukulima na ufugaji. Sasa hivi kumeanza kutokea dalili ya baadhi ya wafugaji wasio waaminifu kuanza kuendesha ufugaji wenye madhara kwa wengine, ikiwemo kupeleka mifugo kwa wakulima kwenye mashamba na maeneo mengine. Jambo hili haliashirii jambo zuri huko mbele. Na Mheshimiwa Rais, tumepewa dhamana ya kusimamia serikali. Mifugo inayolalamikiwa kwamba inakiuka taratibu, maana yake hapa kuna makundi mawili. Kuna wafugaji wanafuata sheria, wanafuga kwa kufuata sheria na taratibu. Hawa hawana shida na sisi tunawamotisha na kuwapa shime waendelee na ufugaji, kwani ufugaji ni sehemu ya ajira. Lakini kuna kikundi kidogo cha watu ambao wanakiuka taratibu, wanakiuka sheria, wanapeleka mifugo kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kutumika kwa ufugaji, na matokeo yake imeanza kuwa na malalamiko kwenye maeneo mengi nchini. Mheshimiwa Rais, kote ambako kuna malalamiko hayo, kuna viongozi wanaokuwakilisha huko, wanaosimamia sheria kwa niaba yako. Mheshimiwa Rais, ni vema hili jambo likatolewa kauli thabiti kwamba kwenye mkoa na wilaya ambako kuna changamoto ambazo zinaanza kuleta viashiria vya migogoro kwa makundi haya, huyo mtu ni dhahiri atakuwa hajaamua kufanya kazi yake na kutimiza wajibu. Na jambo hili si jambo na kulilea kwa sababu lina madhara mbele yake. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ni kushukuru tena kwa nafasi hii. Asante sana. Asanteni sana. Nane Nane hoye! Asante sana kwa kunisikiliza.